Public forums on the Constitution Amendment Bill, which seeks to entrench the NG-CDF, Senate Oversight Fund and Ngaaf into law, have begun across the country. MPs are strongly backing the bill, citing the fund's positive impact. Some citizens have already voiced support, saying they have benefited directly. Residents of Webuye West and East constituency were involved in expressing their opinions on the bill, many supporting the existence of the Treasury and demanding that the allocation be increased. The event was held at the Treasury office in Webuye East, while in Webuye West it was held at the Salvation Army Church. And the bill proposes to anchor into the Constitution the Constituency Development Fund, CDF, the Senate Oversight Fund, and the National Government Affirmative Action Fund.
Chikas walituuma sana, lakini wakati CDF iliingia imetusaidia kujenga mashule mingi sana, na ninasema yale mashule yamejengwa Misikhu. Hata hatukuwa tumeona korofa ikijengwa sehemu za Misikhu kwa shule yoyote, lakini saa hii tuko na shule 5 zimejengwa korofa.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuconfirm ya kwamba kupitia CDF hata watoto ambao hawangeweza kusoma hadi kufikia the level of basic education, which is form 4, ilikuwa ni vigumu sana. Kwa wakati huu wengi wa watoto wetu, mimi mwenyewe nikiwa ni mwalimu wa shule ya msingi, wengi wa watoto walikuwa wakiacha shule after class 8 kama mzazi amejikaza sana. Lakini baada ya CDF kuwepo, watoto hawa wameweza kupata usaidizi wa kuweza kupata karo hata angalau kama watasoma katika shule za kutwa, yani day schools. Through CDF watoto hawa wameweza kusoma shule zilizo karibu. Na through CDF shule hizi za karibu pia hazikuwepo, lakini ni CDF iliweza kusababisha kuwepo kwa shule hizi kwa wingi.
Kuambiana ukweli wa mambo ni kwamba makadirio ya pesa hizi za NG-CDF zimebadilisha nchi na hakuna sehemu yoyote ya nchi ambayo imebaguliwa. Pesa hizi ndizo zimeleta usawa katika Kenya hii. Kabla hizi pesa hazijakuja, kuna sehemu ambazo hazingeweza kufikiwa katika ujenzi wa mashule ama ujenzi wa senta za usalama, na zikawa zimewacha nyuma. Na imeleta usawa kwa sababu saa hii haijalishi rais anatoka sehemu gani, kwa sababu mgao wa pesa hizi zinaenda kila mahali. Muwe mlipigia rais kura ama hamukumpigia, hii ni pesa itafika mahali popote Kenya hii. Kwa hivyo ni muhimu wananchi wa Kenya wajue kwamba wakati wabunge walikuwa wanapanga mlolongo kwa rais ati kujaribu kutafuta maendeleo, hatuwezi rudi kule tena. Pesa hizi za CDF ndizo zimeleta usawa katika Kenya, na utapata kwamba mashule na hata senta za usalama zimejengwa kupitia pesa hizi, na wazazi wetu ama wananchi wamepata nafuu katika hali ya kuweza kujenga mashule.
Wengi sana na ninaona ya kwamba mnaunga mkono CDF. Ombi langu ni kwamba muelezee watoto wenu Gen Z yale mazuri ambayo CDF imefanya.